Na mpenzi mtazamaji wa ZumaridiNews TV, na huu ni unabii wa mafanikio ndani ya mwaka 2021.
Mfalme Zumaridi, swali langu la mwisho, unatabiri nini kwa mwaka 2021?
Ninatabiri watoto kuwa na akili darasani, watakuwa na akili. Aliyekuwa anapata zero namtabiria kupata 1. Amina. Aliyekuwa wa mwisho na shika sikio, natabiria kuwa na maksi za mbele kabisa, wa kwanza, wa pili, wa tatu, mwisho. Na nawatabiria watoto kuwa na elimu ya juu, kwenda mpaka chuo, kwenda kusoma mpaka Marekani, ili waje wanisaidie kwenye agano. Maana ili agano linatakiwa tuwe na elimu, maana Mungu atakuja na vitu vikubwa vya kimungu, vitu vikubwa vya ajabu ambavyo vitaingia kibinadamu kusimamia watoto waliosoma wenye akili. Wenye akili watasimamia makampuni, mashirika, watasimamia maviwanda, watasimamia mashule, watasimamia mahospitali, watasimamia madege, watasimamia vitu vingi. Kwa hiyo lazima wawe na ufahamu mzuri. Kwa hiyo natabiri kutoa giza lote, mamizimu ya ukoo, mamizimu ya kiganga ya ukoo wao, mamizimu ya kichawi, mamizimu ya kichifu, na yaangamiza siku ya leo kupitia sadaka ya leo.
Asante sana.
Na pia watakuwa wanafunzi bora, sio bora wanafunzi. Na pia na kuwatenga na magonjwa magonjwa, kuwatenga na ajali barabarani, kuwatenga na kudondoka mashuleni, maana watoto huwa wanadondoka sana mashuleni, wazazi si ndio? Watoto wanakamatwa na mapepo mashuleni, wazazi si ndio? Wewe mzazi uliyemleta mwanao mahali hapa, hautasikia mtoto amedondoka shule, hautasikia mtoto amekufa ghafla, hautasikia mtoto amelazwa Bugando, bali neema ya Mungu anaondoka nayo siku ya leo mahali hapa.
Ninakushukuru sana Mfalme Zumaridi. Pia ni nini unakitamka kwa dunia nzima? Maana tunaamini wewe una Mungu ndani yako na unaona mbele yetu kwa mwaka 2021.
Kwa mwaka 2021 kupitia watoto, na watamkia watoto wote ambao hawajafika mahali hapa wawe na akili darasani na ulinzi wa Mfalme Zumaridi.
Asante sana.
Ubarikiwe sana mtangazaji.
Ninakushukuru sana Mfalme Zumaridi kwa siku ya leo.
Watoto wangu, Mungu.